Karibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kushiriki kikao hiki cha tatu cha mkutano wa 13 wa bunge lako tukufu tukiwa wazima wa afya. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, ninaomba niungane na Watanzania wenzangu kukupongeza sana wewe kwa ushindi ulioupata na kuwa mwanamke wa kwanza kutoka bara la Afrika kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kuchaguliwa kwako kumeendelea kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia, na ushindi huu ni udhihirisho wa wazi wa jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya kazi kubwa kuimarisha sauti na taswira ya Tanzania katika medani za uhusiano wa kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni hiyo hiyo katika kipengele cha 44 kipengele kidogo cha 4 zimeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, nimeona ni vyema nitumie fursa hii kutoa taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa Sera ya Elimu na Mafunzo 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia uhitaji kwa sera na mitaala ya elimu nchini, hivyo nimeona ni vyema kutoa taarifa hii ndani ya bunge lako tukufu, mabadiliko yanayofanyika katika sera yetu ya elimu, na ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwa taifa letu na kuwa muhimu wa kupata uelewa wa kutosha kuhusu maboresho hayo. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendeshaji wa elimu na mafunzo nchini unaongozwa na Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Sera hii imegawanyika katika maeneo saba ambayo ni mfumo wa elimu na mafunzo, fursa za elimu, ubora wa elimu na mafunzo, rasilimali watu, usimamizi na uendeshaji, lakini pia mfumo wa ugharamiaji na masuala mtambuka. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa sera hii umebainika kuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mfumo wa elimu kujikita zaidi kwenye elimu ya jumla na kukosa fursa za elimu mafunzo na kuzingatia mahitaji, njia mbalimbali za ujifunzaji kutokidhi kulingana na mazingira, lakini pia mitaala kutokidhi mahitaji ya mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na teknolojia, lakini pia mfumo usiofanisi wa udhibiti na idhibati ya elimu na upungufu wa nguvu kazi. Changamoto hizo zilizaa hitaji la kuboresha sera yetu ya elimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na wakati ujao. Mheshimiwa Spika, vile vile maboresho ya sera hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa nyakati tofauti kuhusu kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo 2014 pamoja na mitaala ya elimu katika ngazi mbalimbali ili ijikite katika kutoa elimu ya ujuzi badala ya elimu ya taaluma pekee. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Rais alipohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema, naomba kunukuu, "Tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ijielekeze kwenye kutoa elimu ya ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 Na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Mapitio ya mitaala na programu mbalimbali katika ngazi ya elimu na kati na elimu ya juu inaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie fursa hii kutoa taarifa kuwa kwa sasa serikali inaendelea na uandaaji wa taratibu za uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tarehe ya uzinduzi itatangazwa. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kwa utekelezaji wa sera na mitaala iliyoidhinishwa kwa kuzingatia kalenda ya utekelezaji wake. Mitaala mipya iliyoidhinishwa imejikita katika kuwajengea wanafunzi wetu ujuzi stahiki kwa ajili ya soko la ajira, kwani imetoa kipaumbele kwa stadi za amali katika kila ngazi ya elimu. Mheshimiwa Spika, kiujumla maboresho yaliyofanyika mwaka 2014. Pamoja na changamoto hizo, kulikuwa na mafanikio kwenye utekelezaji wa sera hiyo, ikiwemo: moja, kuhuisha mitaala elimu ya awali, msingi, sekondari, elimu ya ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi msingi, sekondari, elimu ya ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mbili, imetoa elimu bila mwongozo wa kuwarejesha wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali na kuimarisha udhibiti ubora wa elimu na mafunzo. Nne, kuandaliwa na kutekelezwa kwa mfumo wa tuzo 2015 na kuhuishwa 2022. Tano, kuandaa na kutekelezwa kwa mkakati wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari wa mwaka 2022. Na sita, kununua na kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuongeza bajeti ya sekta ya elimu kutoka shilingi trilioni 4.77 kwa mwaka 2016/17 hadi trilioni 5. Sera ya elimu na mafunzo kuwa ya miaka 10. Mbili, kuongeza fursa za elimu ya amali kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato kuendelea. Mafuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi internship, pre-service training. Hitajika kwa kila ngazi kwa lengo la kuwa na upimaji endelevu na matumizi ya mbinu mbalimbali za upimaji. Hata pamoja na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia na ununuzi wa samani, serikali imeendelea kuajiri walimu na itaendelea kuajiri walimu, kutoa ruzuku ya uendeshaji. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuunga mkono mabadiliko ya sera hii na kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, aidha nitumie fursa hii kuziagiza Wizara za Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kukamilisha mikakati ya maandalizi ya utekelezaji wa sera hii pamoja na kusimamia miradi mikubwa ya elimu inayoendelea kutekelezwa kote nchini. Mheshimiwa Spika, na kwa kutambua umuhimu huo, serikali itaendelea ya kutekeleza sera hii ili.
Kutumia njia mbalimbali namna itakavyoweza kueleweka vizuri bila kuwa na athari katika mfumo wa elimu nchini. Hivyo nitoe rai kwa wadau wa maendeleo ya elimu na jamii kwa ujumla kushiriki katika kutekeleza afua za elimu kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.